Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama Sheikh Muhammad Al-Hadi amesema kuwa yeye hakutarajia kusimamishwa hapa, hadhara imepakata wanazuoni, basi mimi sijui nitasema nini, kwa sababu kwanza natetemeka kuzungumza mbele ya mashekhe hawa nikiwa niko mbele ya Sheikh Al-Sheikh Al-Allama Sheikh Muhafadhati Dar es Salaam Al-Nihrir Al-Muhadhab Al-Jihbadh Al-Lasin Al-Mutafannin Al-Sheikh Walid Al-Hadi. Nakumbuka alipokuja Kenya kututembelea kule na kukanyaga zile nchi za kule ili atutilie baraka, nilimwambia maneno ya Kiarabu nikamwambia jazaka alladhi a'taka ilman wa hikmatan wa hilman wa akhlaqan wa umran madida haqiqun ladal hadi abikum bashashatun liannaka ni'mal wildu akrim walida. Nilimtungia abiati na akazitilia baraka. Kwa hivyo tukiwa mbele yake ni fakhri kubwa na ni mazoezi anatupatia na ni nafasi ambayo kwamba anatupa ili tu na sisi angalawa wanafunzi tujue kuzungumza mawili machache kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mimi kitu cha kwanza ni kumshukuru insha Allah kunipatia nafasi kama hii. Jambo la pili, ilivyozoeleka kuna sura fulani zikionekana siku hizi yajulikana khutba zake au za kushambulia. Kama mimi nikisimama sehemu yoyote mtu anajua kuna mtu ataka kujibiwa hapa. Jamani, si hivyo. Tuko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, twatetea mambo ambayo kwamba twafanya kwa ajili ya mahaba ya Mtume. Hatuko kwa ajili ya ushindani wala kwa ajili ya chochote. Na kitu ambacho kwamba kimenihamasisha katika hadhara kama hii, baada ya kusikia dufu la, nafikiri kama sijakosea, An-Nur, wazee wangu hapa walikuwa wakipiga dufu lile, ukilisikia paka moyoni, yaani utadhani ni lile dufu aliyotiliwa nadhiri Mtume kupigiwa. Na dufu hili ambalo kwamba limepigwa hapa, sisi twapiga kwa sababu tunao dalili za kupiga dufu, na ambaye kwamba hapiji hapaswi kuwatukana wanaopiga. Tunao vikundi vingi katika tarika zetu hizi, pana vikundi ambao havipigi dufu, ahlan wa sahlan wa marhaba, lakini ni makosa kikundi ambacho hakipigi dufu kuita kikundi kinachopiga dufu wapotevu. Si elimu, ni kukosa insafi katika elimu. Na panao wenzetu ambao kwamba hawapigi dufu, hawasomi maulidi. Maana tuanze hao wa karibu, kwa sababu hata katika mantiki ukianza na jinsi uanza ile ya karibu kwanza. Ukianza fasli uanza ile karibu, huanzi baidi katika taarifa. Pana wambali zaidi ambao kwamba hawapigi maulidi, hawapigi na dufu. Na dalili wanaoitegemea ni hadithi ambayo kwamba imepokewa na Imamu Tirmidhi na Imamu Ahmad na imesahihishwa na wanazuoni, hadithi ile ya ule mwanamke ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wa sallam aliporudi kutoka safari yake ya vita, mwanamke akaja, faatathu mra'atun sauda, akajiliwa na mwanamke mweusi. Tushikeni hapa, mimi nazungumza na wanafunzi wenzangu wadogo kama mimi, hawa mashekhe wenyewe wamejipanga kitambo. Atathu mra'atun sauda, akajiliwa na mwanamke mweusi, akamwambia Mtume, inni kuntu qad nadhartu, mimi nilikuwa nimetia nadhiri, in raddaka Allahu saliman, Mwenyezi Mungu akikurejesha salama, An adriba baina yadayka biduf, ili nipige mbele yako Mtume, nipige tari, wa ataghanna, na nighani. Mtume alimjibu nini? In kunti qad nadharti fa awfi binadhri, ikiwa umetia nadhiri fanya nini? Tekeleza nadhiri yako, wa illa fala, lakini kama hukutia nadhiri usipige. Mwanamke akaanza kupiga dufu. Fadakhala Abu Bakr, Sayyidina Abu Bakr akafanya nini? Akaingia. Mwanamke akaendelea kupiga twari lile dufu. Akaingia Sayyidina Ali, fadakhala Ali radhiallahu anhu. Mwanamke akaendelea kufanya nini? Kupiga. Akaingia. Alipoingia, walamma dakhala Umar, alipoingia Sayyidina Umar, mwanamke akachukua twari akalificha chini ya makalio yake, akalikalia, yani kulificha. Mtume akamwambia Sayyidina Umar na akasema maneno haya, inna shaitana la yakhafu min Umara, shaitani yuamogopa nani? Sayyidina Umar. Wenzetu wachukua hadithi kama hii ili kutugandamiza kuwa twari halifai, dufu halifai, kwa sababu ni kitendo cha shaitani. Lakini Waswahili wakwambia utamu wa kondoo mkange na yale mafuta yake. Kondoo ushamchuna vizuri, ile nyama wataka iwe tamu zaidi, basi mkarange kwa yale mafuta yake mwenyewe. Hii hadithi hii ndo hadithi yetu ya kupiga twari sisi, si hadithi ya kutupinga. Hii ndo hadithi inayotupa moyo sisi kupiga dufu. Kwanza tukirudi nyuma ya hadithi, alomjilia Mtume ni imraatun sauda. Nataka kwenye hii naati hapa, mwanamke mweusi. Mwanamke mweusi tunajua ni upi? Katika hadithi ya yaum alwishahi ile yana na Aisha, wa yaum alwishahi min a'ajibi rabbina ala innahu min baldati alkufri anjani. Na Aisha alikuwa na kijakazi, alikuja mwanamke pale, si kijakazi, akawa kila siku akaenda kumzungumzisha na Aisha, yuamwimbia huo ubaiti. Na Aisha siku moja akamwambia, kaa utanambia huu ubaiti umetoka wapi? Hadithi iko katika Sahih Bukhari na sahihi. Akamuelezea na Aisha akamwambia, nilikuwa katika kabila fulani, na hadithi ilivyokuja ilivyoanza, imeanza inna walidatan kanat saudaa, au inna walidata kanat saudaa. Huyu walida, huyu mwanamke alikuwa ni mweusi, na Mtume kule kwenye twari alijiliwa na nani? Na huu kijakazi aliokaa na Sayyidatina Aisha alikuwa nani? Mwanamke mweusi. Mwanamke huu alipoteza ukufu, mtoto alipoteza ukufu, wale watu wa kijiji wakamshuku yeye ndo ameuiba, wakamfitishi kutafuta ukufu mpaka sehemu zake za siri. Mara kukaja ndege, kukaja kubwaga ule mkufu, kwa sababu ule mkufu ulikuwa umechukuliwa na ndege, aliona ni nyama. Alipookoka ile kesi, akaja kwa Mtume akasilimu ule mwanamke. Aliposilimu, na Aisha asimulia katika hii hadithi, Mtume akamjengea kibanda msikitini. Kibanda wapi? Pembeni msikitini. Alikuwa ana khiba, kibanda cha kujistiri kipembeni. Sasa Mtume ametoka kwenye vita, amekuja akajiliwa na mwanamke mweusi. Wanazuoni wasema huyu mwanamke mweusi ni yule mwenye kibanda cha msikiti, kwa sababu yule alikuwa ni mraatun sauda, na huku nao jaatuhum mraatun. Kwanza ushapata hapo, mbona ili twari kama lipo msikitini hivi? Kwa sababu kibanda alijengwa wapi? Alijengwa msikitini. Kisha pili, mwanamke alipokuwa anaendelea kupiga, fadakhala Abu Bakr. Jamani, Mtume ni afsahul Arab, atasema hivi fadakhala iwe mahali si ndani, sehemu ya kuingia. Mpaka kusema fadakhala ina maana ilikuwa ni mahali ndani, sehemu ndani. Saidina Abubakar akafanya nini? Akaingia. Na haiwezekani kuwa ni nyumbani kwa Mtume, kwa sababu maswahaba wakiingia nyumbani kwa Mtume mpaka waombe nini? Ingekuwa kwenye hadithi imekuja fastadhana Abu Bakar, lakini hadithi Abu Bakar aliingia moja kwa moja, kwa sababu msikitini hakuchukuliwi idhini shekhe. Hizi fadakhala zaleta ihtimali kubwa ya kuwa haya mambo yalifanyika wapi? Msikitini. Na ihtimali nyingine katika Sahih al-Bukhari, hadithi ipo, Mtume alipoakirudi kutoka safari, bada abil masjidi. Mtume akirudi kutoka safari yoyote akianza wapi? Akiswali raka ngapi?
Na Mtume alikuwa toka vitani, ina maana aghlabia alivyotoka vitani alikuja wapi? Kwa hivyo mwanamke naye alimjia wapi? Sikia Shekhe Mziwanda aongezea vitu kwa nyuma, kwani pamadad huku. Sasa mwanamke alipokuwa alipija, kwanza maneno yake aliyatamka, mimi nimetia nadhiri kukupigia. Jamani, katika vitabu vya fiqh madhehebu yote nadhiri hutoa katika jambo gani? Jambo la kheri, qurba, jambo la kulikurubisha kwa. Kwa hivyo pale kama amekosea Mtume alimwambia nini? Kwanza shekhe, usiseme nadhiri, hilo todufu alifai. Mpaka kumwambia aufi binadhiriki, maana yake imeswihi kutia nadhiri kwa kupiga nini? Dufu. Kwa hivyo dufu kwa upande mwingine watu wakilipiga ni kurba, twajikurubisha kwa Mungu shekhe, kwa sababu limekubaliwa kutiliwa nadhiri. Huwezi kutia nadhiri shekhe, mkiinuka asubuhi riziki iko fresh, nitamfuata mtu nimtie mbao. Hakuna mambo hayo. Nadhiri ni mambo yangu yakiwa salama nitafunga, mambo yangu yakiwa salama nitatoa sadaka. Ina maana na jambo langu likifanikiwa nitapiga dufu, nadhiri. Twaja kwenye matatizo hapa yaliyotokea baada ya kuingia masahaba, akaingia Sayyidina Umar, mwanamke akafanya nini? Kaficha twari. Wenzetu wakosea pia, na upande mwingine ni hatari, waweza kumkosea Mtume heshima. Kwa sababu hii ibara inna shaitana la yakhafu min Umara, wao wametafsiri huu mwanamke ndo shaitani. Tukitafsiri mwanamke ni shaitani, ina maana mantiki ya maneno haya shaitani alikuwa amekana nani? Wakifanya kitendo cha nini? Cha ushaitani. Na Mtume akafanya nini? Shekhe, Allahu akbar. Mtume hawezi kukaa na shaitani akafanya kitendo cha shaitani bwana. Mtume ndo mwalimu, ndo alikuja na dini. Ukisema kuwa mwanamke alikuwa ni shetani, wamtukana Mtume na hujijui. Maneno ya inna shaitana la yafirru min Umara, jamani, hakukuja kuriwaya kuwa shaitani ilikuwa kimwona Saidina Umar kila kona. Sisi kwa hiyo riwaya iko. Shaitani alikuwa kimwona Saidina Umar akifanya nini? Akipiga kona. Sasa Mtume asema ikiwa shaitani akimwona Umar akila kona, je, huu mwanamke hafifu atafanya nini? Manake mwanamke alikuwa si shetani, mwanamke ana roho dhaifu, anaogopa ogopa. Sasa Mtume awaambia inna shaitana la yakhafu min Umara, yani manake fa kaifa min hadhihi almar'a, yani ikiwa shaitani yamwogopa Saidina Umar, je, huu mwanamke dhaifu maskini, manake atamogopa zaidi. Mtume alikuwa yani hivi, tuchukue Mtume na maswahaba wameketi wafanya kitendo cha shetani, Saidina Umar. Haya mafuhumu ni mabaya sana. Nikimalizia na ndugu zetu wengine watutukana, twasikitika tena, watu wa tarika watukana watu wa tarika kwa hadithi wanaoitegemea katika Kifayatul Akhyari. Sijui Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kutakuja watu watageuzwa sura zao. Wamefanya nini? Hadithi kweli iko, ni hadithi sahihi. Wasema kuwa wafanya nini? Ittakhadhul maazifa, wamechukua nini? Vinanda. Walqainati, na wanawake wale wenye kucheza wa zamani, wale wanawake wa disco wale wakichezeshwa, wadufufa na nini? Madufu, watu wakatia oho. Kwa hivyo dufu nini? Ni haram. Jamani, tumesahau kaida za kiusuli, al-iqtiranu laysa bihujja. Vitu vinavyokutana katika ibara moja sio huja kwa vote ni haramu. Kwani Mtume si aliosema mwisho wa umma kutakuja, mwisho wa zama watakuja umma yastahilluna alhira walharira, wahalalisha nini? Alhira, ambayo kwamba kwa maana ya zina, walharira na hariri. Hivi hariri ni haramu katika sheria ya Kiislamu? Ni haramu kwa mwanamume, ni halali kwa nani? Kwa mwanamke. Aliqtiranu laysa bihuja katika akthar ya wanazuoni wa Shafiia. Mwisho hakuna aya wakulu min thamarihi idha athmara wa atu haqqahu yauma hasadi. Ni amri mbili zimekutana, kulu, lakini amri ya kwanza ni ya ibaha, amri ya pili ni ya ujub, na zimekutana sehemu moja. Kwa hivyo aliqtiranu laysa bihuja, vitu vikikutana sehemu moja haimaanishi kuwa ni hoja kwa haramu. Yawezekana ikawa haramu vitu vile ukivikutanisha na vitu vilivyotajwa pale, maana yake ikawa kuna wanawake wanakatika pale na wanaume na dufu linapigwa pale, kile kitendo kitakuwa ni nini? Ni haramu, lakini sio dalili ya kuwa dufu ni haramu.
Bali dalili ile ya hadithi ndio inachangia sana kuwa dufu tunalopiga ni kurba, twajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.